Katika kuhakikisha kwamba tunaongeza biashara kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, nilichukua jukumu la kuwaalika wachimba madini wakubwa duniani ambao ndo hao mmewaona. Bahati nzuri tumekuwa wote kwenye hii shughuli. Niliwaita kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu, ametoa fedha nyingi kwa ajili ya ukarabati wa bandari, ametoa fedha nyingi kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya reli, lakini pamoja na ujenzi wa mabarabara ambayo nchi zote zinazotuzunguka ni ama zimeunganishwa kwa reli ama zimeunganishwa kwa barabara ya lami. Na sisi Mwenyezi Mungu ametujalia kwamba tuna bandari nzuri ya Dar es Salaam, bandari ambayo mzigo kupeleka Asia ni karibu, kwenda Europe pia Ulaya ni karibu. Kwa hiyo tuna hiyo faida kwamba kwa mtu kusafirisha mzigo kutoka popote pale akapitia bandari ya Dar es Salaam ni kwamba mzigo unafika kwa haraka na kwamba gharama yake inakuwa ni ndogo kuliko bandari zozote zingine ambazo ni washindani wetu. Nyi wenyewe mmeona, mlikuwa kwenye mazungumzo, wote wanakiri hilo. Sasa mimi niliwaita ili kuja kuzungumza nao ili waweze kutuambia changamoto zetu ni nini, malengo yetu tunataka mzigo upite 100% kwenye bandari ya Dar es Salaam. Wao wamesema wanapitisha asilimia 25, 30 mpaka 40. Wamebainisha changamoto, na ukiangalia changamoto tulizonazo ni changamoto za kiutendaji, lakini nimewajibu kwamba huko zamani TRA alikuwa yuko peke yake, bandari ilikuwa yuko peke yake, TAZARA yuko peke yake, reli ya kati yuko peke yake. Sasa hivi wote tutakaa kwenye floor moja ili kuharakisha mzigo upite haraka. Umeona, anakuambia kwamba dhahabu ina gharama kubwa, kobati ina gharama kubwa, mangazini ina gharama kubwa, na wao wana mikataba na viwanda China, wanasema mzigo mkubwa unakwenda China. Kiwanda cha China pengine kinataka tani 500,000 kwa mwezi, kwa hiyo lazima tani 500,000 ipite, na wanakuambia kwamba kupita bandari ya Dar es Salaam wanakwenda haraka. Wametushauri kwamba changamoto zilizopo ni kwamba mzigo unachelewa kwa bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tuhakikishe moja, kwamba hii mizigo inapofika ipite haraka, lakini na mizigo ambayo inaingia kwenda kwenye hizo nchi ipite kwenye bandari yetu haraka. Ina maana kwamba turnaround itakuwa ni nzuri na faida watapata faida ambayo ni kubwa, na kwa sababu mizigo wanayobeba kama ya kopa ni mizigo ambayo ina gharama kubwa na wamekopa fedha kwenye mabenki. Kwa hiyo tumewasikiliza na sisi tuko nao leo, tumewasikiliza. Nilikuwa naongea na katibu mkuu baada ya mwezi mmoja. Haya yote waliotushauri tutayafanyia kazi kama serikali na baadaye tuwarudishie majibu. Wanasema kupitia bandari ya Dar es Salaam ni eneo ambalo wanaweza wakapata faida kuliko sehemu nyingine yoyote. Kasoro tu moja iliyopo ni ule ucheleweshaji. Lakini pia wamezungumzia masuala ya sera zetu kwamba sera lazima tuziboreshe. Sera kidogo zinasumbua. Kwa mfano, wamesema kwamba kuna haya magari ya super single, na mimi nimewajibu kwamba magari ya super single, kwa bahati nzuri tuna kikao cha East Africa, SADC na COMESA ambapo tutakuwa na tonnage ya aina moja, kwamba kama axle moja inabeba tani 10, basi nchi zote gari likishakuwa na matairi mawili litabeba tani 10. Na wao wanakiri kwamba hawana mpango wa kuharibu barabara zetu, hapana. Na wao wanasema barabara lazima tuzilinde, lakini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa mzigo unafika container kwenye tani 27 na tani 30. Tumeongea nao. Kwa bahati nzuri tunahamisha sasa bandari, mizigo tutakuwa tunafanyia kule Kwala, na Kwala kila kitu kitakuja kwa reli. Juzi tumetoa godown la TAZARA kwa ajili ya wafanyabiashara wa Zambia wanaoleta kopa. Kwa hiyo kopa itakuja moja kwa moja kutoka Zambia, kutoka Kongo kwa treni mpaka pale TAZARA. Wanafanya restaffing, inabebwa tena na treni moja kwa moja inakuja mpaka hapa bandarini. Kwa hiyo inaingia kwenye meli, tonnage ikawa inakuwa iko vizuri. Lakini kwenye masuala ya magari ni kwamba ukibeba kwenye gari ambalo lina matairi mawili mawili, napo hakuna shida. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo tunahitaji kuvirekebisha, lakini pia Na wao kuwafahamisha, kwa sababu wakati mwingine tunaharibiwa biashara na maneno. Na ndugu zangu, haya maneno pia na nyinyi mnaoyaripoti muwe mnayaangalia sana. Juzi hapa tulirekebisha sheria, shippers nomination tumeitoa, kwamba sasa atakayeelekeza container liende wapi ni mamlaka ya bandari. Walichokuja kusema kwamba sasa Tanzania imezuia makontena yasiende ICD, hatukusema hilo. Container zinaendelea kwenda kwenye ICD, lakini anayeelekeza container iende kwenye ICD ni mamlaka ya bandari kwa kushirikiana na mteja mwenye mzigo wake. Kauli ya kusema kwamba Tanzania imezuia kwamba makontena yasiende kwenye ICD ni uongo, uongo mkubwa, tena uongo wa mchana. Tulichoondoa ni shippers nomination. Eti mwenye meli ndo anayesema container liende kwenye ICD ipi? Amejuaje ICD zetu? Kwa hiyo hiyo ndo tumeitoa, lakini bandari, mamlaka ya bandari kwa kushirikiana na mteja mwenye makontena, hawa ndo watazungumza ili mteja aweze kusema kontena lake likatunzwe wapi. Kwa hiyo nakanusha kabisa suala la watu wanaozungumza kwamba Tanzania imezuia makontena kwenda kwenye ICD. Hapana, ICD bado tunazo na makontena yanaendelea kwenda kwenye ICD kwenye maelekezo ya mamlaka ya bandari wakishirikiana na mteja mwenye mzigo. Malengo yetu ndugu zangu, nataka tutumie uchumi wote wa kuwa na bahari ya India, kwa sababu ukibeba mzigo kupitia bandari ya Dar es Salaam, kupitia bandari ya Mtwara, kupitia bandari ya Tanga, unakwenda na Indian Ocean. Ukitoka hapo unakwenda Atlantic, ni kwamba uko umeshaingia Europe, uko Ulaya. Lakini kwa upande wa India, mizigo inayokwenda India ni moja kwa moja kwenye Indian Ocean, mizigo inafika kule, na wao wenyewe wamekiri hilo. Kwa hiyo niliamua kuwaita, na kesho pia nitakuwa na wageni wale wenye meli duniani pia nao tunakuja kuongea nao ili tuweze kuwashawishi kwamba tunaweka mazingira bora ili meli zao sasa ziweze kuja. Tunataka mpaka ile direct call, mtu anapakia mzigo Ulaya kule, anapiga simu kwamba jamani, inakuja moja kwa moja, na huyo tutampa kabisa na bandari kwamba ili gati namba 1 au gati namba 2 ni la kwako, tutaliandika na jina.
Mheshimiwa Waziri alichokifanya katika kuita mkutano kitatuletea mageuzi makubwa, kwa sababu baada ya kukamilisha haya yote, miundombinu ya TEHAMA, miundombinu ya bandari, mitambo, maana yake bila wadau, bila wateja kusingekuwa na lolote. Kwa hiyo ameliona hilo na sasa ameamua sasa kuwapa taarifa ili waone haya tunayoyafanya. Kama alivyosema yeye mwenyewe Mheshimiwa Waziri, sisi tumekuwa tukipata ile hisa yetu au share ya biashara 25%. Sababu zilikuwa, amesema yeye mwenyewe, ufanisi ambao kidogo ulikuwa na upungufu hapa na pale, lakini miundombinu kwa mfano lango letu la kuingilia na magati yetu ya bandari ya Dar es Salaam yalikuwa yana kina kidogo cha wastani wa mita 9. Sasa tumekwenda kwenye mita 15 kuweza kubeba meli yoyote duniani. Baada ya hayo ni lazima sasa tuwarudishe wadau, tuwarudishe wateja, wawe na matumaini kwamba ya mabadiliko yatakuwepo. Kwa vyovyote sasa tunaitengeneza Tanzania kuwa Singapore ya Afrika.